Ya kwa majina, mi naitwa William Jahome. Wakenya, sahii naona serikali imeanza mambo ya intimidation. Na intimidation tunajua ya kwamba ilikuwa wakati wa Daniel Toroitich Arap Moi the late. Na sahii Ruto ameregesha hiyo maneno, hiyo tabia, hiyo kitendo ameregesha humu nchini. Na hatuwezi kubali sisi kama wananchi Wakenya wakuwe intimidated, alafu tunaangalia hivi, hatuwezi kubali. Cleophas Malala ameshikwa, amefanya nini? Amefanya nini Cleophas Malala? Utuambie Cleophas amefanya hivi na hivi na hivi. Hiyo ndio maana Cleophas Malala ameshikwa. Mi najua ukishika Mkenya moja yule ambaye anatetea wananchi, my friend, unaongezea wananchi nguvu. Wananchi wanaongeza nguvu. Ukishika moja, nguvu yetu inaongezeka kwa sababu tunajua sahi weak point ya huyu jamaa iko hapa. Hatuwezi kubali hiyo ujinga ifanyike hapa Kenya. Hii siasa ya ukabila lazima tumalize. Ati wengine wanasema wanataka kupiga kura, wanataka kuregesha Ruto, kurevenge. Una revenge nini? Una revenge nini na mtoto wako anafukuzwa sababu ya school fees, sababu ya karo shuleni? Una revenge nini na ukienda hospitali huko kwenu hakuna madawa? Una revenge nini na wagonjwa wanalala kwa kitanda kimoja, wagonjwa wawili wawili, alafu nasema una revenge? Una revenge nini? Una revenge nini na huko kwenu wanafunzi bado wanasoma chini ya miti bila madarasa? My friend, una revenge nini? Ati unatuambia una revenge. Una revenge, unasema una revenge na MP wako anapewa CDF 160 million na huyo MP wako yani haezi kupatia basari, na basari ni haki yako, inafaa upewe. Alafu unatuambia unataka kupiga kura 2027, kunja kura ya revenge. My friend, Ruto hata umpigie kura hakuna, Ruto haezi shinda uchaguzi. Uchaguzi unayokuja ya 2027 Ruto haezi pita, my friend. Hata umpigie kura ya revenge. Hiyo kura yako ya revenge, my friend, subiri siku nyingine umpigie mtu mwingine, lakini sio William Samoei Ruto. William Samoei Ruto haezi shinda uchaguzi ya 2027, mimi nakwambia bure. Hiyo kura yako ya revenge, subiri umpigie mtu mwingine. Hii mambo ya ukabila lazima tumalize. Kwa sababu ya nini? Hawa watu wa Mount Kenya, watu wanasema hani wabaya nini nini. Nikuulize, wale mama wetu wale ambao wanakuja wanachukua nguo huku Nairobi, biashara, akina nani wanafanya nao biashara? Ni akina nani wanafanya nao biashara? Ukiangalia wale vijana wetu, wale ndugu zetu wako hapa Nairobi, Wale brothers wetu wako hapa Nairobi wamesomea kazi ya automotive, wanafanyia akina nani kazi? Hebu muulize client yako kutoka asubuhi mpaka jioni, client yake ni nani? Wale mandugu zetu wamesomea building and construction courses ama masonry, anafanyia nani kazi hapa Nairobi ama town yoyote? Anafanyia nani kazi? Akienda Eldoret, aende Kericho, akuje Nairobi, aende Mombasa, anafanyia nani, kabila gani kazi? Wacheni hizo bana. Ati kura ya revenge. Kura ya revenge, subiri umpigie mtu mwingine huko 20, huko 20, 2030, 2037. Lakini mi nawaambia ya kwamba Ruto hawezi shinda uchaguzi ya 2027 general election, kwa sababu hata baba mwenyewe amesema time ya uchaguzi, Huu wakati wa uchaguzi ukifika, my friend, baba hawezi support Ruto. Baba amesema yeye mwenyewe hawezi support Ruto. Sasa wewe acha kusema ati kura ya revenge. Kura ya revenge nini? Na sasa hii nasikia ukisema Ruto must go unashikwa. My friend, Ruto must go. Ruto must go. Kuna kushika mtu. Thank you very much. Kwa majina mimi naitwa William Jahome.
Bunge la Mwananchi President, remember to subscribe, my friend. Remember to subscribe. Niko na YouTube channel inaitwa Jahome Jahome TV. Unaandika Jahome mara mbili. Jahome Jahome TV. Enda hapo, subscribe, like, then you watch hiyo clip mpaka mwisho, then you comment hapo chini. Thank you very much. Na bado tunaendelea kupigania wananchi. Asanteni sana.